Naitwa Felista Mdemu, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, nayedili na mambo ya wanawake. Tuko hapa Ramada kwenye mkutano wa wanawake. Tumekaribisha wanawake kutoka Afrika wako hapa wanafanya mikutano yao kwa ajili ya kujadili mambo ya namna kutokomeza ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto. Kama wizara tuko hapa kuungana nao kwa sababu tunaunga mkono hizi taasisi ambazo zinapambana na hizi ajenda za wanawake na watoto dhidi ya vita, dhidi ya unyanyasaji. Wizara ya Maendeleo ya Jamii tunapambana kuhakikisha watoto, wanawake wanakuwa kuna ulinzi. Tuna kitu kinaitwa Mtakuwa Tu. Tumeboresha kwa ajili ya kuhakikisha watoto, wamama, wanawake mpaka huko chini vijijini tumeshuka kuhakikisha amani yao inakuwepo, usalama wao unakuwepo. Kwa hiyo kama serikali ya Tanzania tunapoona nchi za Afrika wanakuja kufanya mikutano hapa kwetu kwa ajili ya kuhamasisha, kutoa hamasa ya ulinzi wa mama na mtoto, kama wizara na kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatoa sapoti kubwa sana kuhakikisha hao watu tunawezesha wakakutane, wakae pamoja, wajadili, watafute solution ya Afrika, tuweze kutembea pamoja na mwisho tuhakikishe mwisho wa siku tunatokomeza kina mama, watoto wanakuwa salama na ukatili unaisha. Na nadhani leo utakuwa shahidi na mimi pia. Zamani haya mambo yalikuwa mengi, yalikuwa yanafanyika sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaona no, atengeneze na wizara kamili itakayokuwa inasimamia mambo haya. Akaitengeneza Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Before ilikuwa Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii. Akaitenga peke yake ili kuipa nguvu kuhakikisha inasimamia masuala haya. Utakubaliana mimi, zamani watu walikuwa wakifanywa ukatili wanawake, watoto walikuwa wanaficha, walikuwa hawasemi. Lakini imefika mahali baada ya kuwa wizara, serikali ya Tanzania inapiga kelele kwamba jambo hili tunalikataa, jambo hili halitakiwi. Kwa hiyo jamii imehamasika na jamii imesimama kuhakikisha inatoa taarifa kila mahali. Sasa hizi taarifa ambazo zinatolewa na hao watu wanachukuliwa hatua, tunaona kuna mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo Tanzania tunakuwa sasa, hata tunapoona wenzetu wa Afrika wanakuja Tanzania kuunga mkono jambo hili, tutakwenda vizuri na mwisho wa siku tutatokomeza kabisa ukatili wa mwanamke na mtoto utaisha.
Jina naitwa Cecilia Shirima, ni mkurugenzi wa taasisi ya Young and Alive Initiative, ni mshiriki wa mkutano huu ambapo tuko hapa kwa pamoja, wanawake viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti za Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kusini. Tunatokea kwenye kupinga ukatili wa kijinsia, na katika siku ya leo na siku zijazo tutakaa kwa pamoja kutafakari mkataba ambao lengo lake ni kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia kwa Afrika. Na sisi kama wanawake ambao tunasimama kuchechemua na kupinga ukatili wa kijinsia, tunatambua kwamba wajibu wetu kwanza ni kuelewa mkataba, lakini pia kuhakikisha kwamba kwenye nchi ambazo tunatokea zinakuwa zinauelewa, sio tu sisi ambao ni mashirika tuko hapa, lakini kwa mashirika mengine ambayo hayajaja. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa kubwa sana kama wanawake viongozi, lakini pia kama wapigania haki za wanawake. Ni kweli kwamba kati ya wote walioko hapa kama washiriki, wengi wana nafasi tofauti tofauti kutoka kwenye nchi zao, kutoka kwenye mashirika yao ambayo wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo tunapokuwa kwa pamoja, tunaangalia ni namna gani kufanya juhudi zetu zaidi ya mipaka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo naweza nikajifunza labda kwa Uganda kitu ambacho wamekifanya vizuri na shirika lao, lakini pia kuna namna ambavyo naweza nikajifunza kwa Eswatini, kuna namna ambavyo naweza nikajifunza kwa Afrika ya Kusini kama Mtanzania. Lakini pia kuna namna ambapo hizi nchi nyingine zote zinaweza zikajifunza kutoka Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwanza kujifunza, kuuelewa kwanza huu mkataba, lakini tu sio kuuelewa, kuangalia pia sisi tuna nafasi gani kama mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye kuutumia kwenye kazi zetu za kila siku.
Kwa majina naitwa Anyango Maureen, nafanya kazi na Femnet. Femnet ni shirika ya Kiafrika, Pan African Organization, inayotoa huduma kwa zaidi ya nchi 50 hapa barani Afrika, ikiangalia masuala ya wamama na sheria ambazo zina protect wamama. Kwa hiyo leo hii tuko hapa, tutakuwa hapa kwa siku 3 hapa Dar es Salaam, Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili convention mpya kutoka African Union inayotoa mwongozo kuhusiana na vile tuta protect wa mama na wasichana dhidi ya ukatili.
Ending Violence Against Girls and Women in Africa. Hii convention iliweza kupitishwa kule African Union February 2024. Na kwa hiyo kwa sasa tunakuja tu kuangalia ni nini nchi zetu zinafanya ili waweze kuimplement na waweze kuhakikisha wamama na wasichana wamekuwa protected against violence. Hiyo ndio sababu tuko hapa. Tuko hapa pamoja na UN Women, East and Southern African Office, through a program called Act to End Violence. Kikubwa tunachokifanya hapa ni tuko hapa kufahamisha wale grassroots organizations kutoka East and Southern Africa kuhusu hii convention and how they can work with their governments to ensure that convention is ratified and it is implemented accordingly. Cha muhimu sana ni kwa muda mrefu sana hapa barani Afrika hatukukuwa na specific legal document binding on ending violence against girls and women. Kwa hiyo hii ndio ya kwanza na ndio maana ni muhimu sana sana sana. Tumefurahi tumekuwa pia na serikali ya Tanzania and they are willing to work around it, and maserikali zote ya all the organizations represented here. Nchi 16 ziko hapa leo na wote watakuwa wanaangazia hili swala. So hiyo ndio sababu yetu ya kukua hapa na hiyo ndio haswa kazi ya Femnet, kuhakikisha kuwa sauti ya wanawake, rights za wanawake zimekuwa prioritized across the continent.
Okay, na generally as an expert in this area, hali ikoje kwa bara letu hili kiasi kwamba hii miongozo inayokuja sasa inaenda kuingia na kusaidia zaidi? Hali ikoje, if you can have any, yes.
A rough overview. Hali ni nzuri kwa sababu at least kwa wakati huu tunaweza liongelea haya maswala. Ukiangalia hapo nyuma, hazikuwa zinaongelewa, zilikuwa mambo ya siri sana. Wanawake walikuwa wanateseka, lakini hawana hata sehemu ambayo wanaweza enda wakasema kuwa wamedhulumiwa or something like that. So for the fact that we can talk about it today, then I think that one is progress. That's number one. Number two, nimesema kuwa hii convention ndio ya kwanza barani Afrika kutoka kwa African Union. So that one is also a step. Inamaanisha kuwa as the continent tumeona umuhimu wa kufanyia kazi masuala kuhusu ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. So this is the first convention. Lakini pia the progress is also needs some work on it. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na zile aina za ukatili kama maybe ukeketaji, zimekuwa like the traditional violence zimekuwepo, lakini kwa sasa tuko na mpya kama violence kutumia simu, technology, in strict violence. Hizi ni mpya na bado kama bara hatujajua ni tutafanyaje pale ambapo mtu ana abuse mwenzake kutumia simu, what will we do? So bado tuko hapo, na hiyo ndio sasa the turn and the twist. Tuko na zile traditional, lakini tuko na hizi mpya kama hiyo ya simu na pia wapenzi kuuana, femicide. Yes, watu ambao wako I mean close people, intimate partners, they're killing themselves. So that's also a violence that is coming up and it might be very difficult to deal with, but we have to deal with. So those are some of the challenges that are coming.
So how is it hard to fight against violence in this era of technology, especially kwenye hii term ya AI?
Yes.
How is it hard?
Because ni kitu ni kama bara hatukulitarajia, tulitaka kutumia technology lakini hatukufikiria beyond that wakati inaleta shida kama hizi, what will we do? That's number one. Number two, the tech companies, they are not here in this continent. Wenye kutengeneza masimu, the ones who are powering them, they are not here with us. And at times wako kwa nchi ambazo tayari zimeendelea na wao wako mpaka na policies zinawachunga wale wanatumia simu. Kwa hiyo they are throwing it back to us that tukitaka na sisi pia tuweze kujijenga na tujenge yale miundombinu ya kutusaidia ku curb violence when it happens. So that's why ni ngumu kidogo.
Lakini tayari tumeijua, kwa hiyo lazima governments wataifanyia tu kazi.